Leo nataka nizungumze na kama vitu vinne. Kitu cha kwanza ni tunaita ni comfort zone. Comfort zone ni lile eneo la faraja, yani wewe sasa hivi upo katika hali ya faraja au uko free kufanya kitu chochote au unaweza kujicontrol kufanya kitu chochote kwa sababu hakuna mtu ambaye anakusimamia, hakuna kitu chochote ambacho kinakusukumiza nini ule muda ambao tuseme hauna opportunity yoyote au fursa yoyote ambayo imekukuta ya kufanya. Kwa hiyo wewe ni muda sasa hivi wa kuangalia ni kitu gani cha kufanya ambacho kinaweza kikakusaidia. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaangalia kazi gani aifanye. Sasa huu ni muda ambao watu wengi wanakuwa wanaangalia, huyu anafanya kitu fulani, huyu anafanya kitu fulani, wanakuwa wana wish kufanya vitu vingi bila kujua watafanyaje. Sasa hiyo tunaita ni comfort zone. Lakini kitu cha pili tunaita ni ukishapata fursa au ukishapata kazi, tunaita huko katika kipindi cha fear zone, kwa sababu kuna vitu viwili, kuwa unaweza ukawa unaijua au huijui. Lakini pia kwenye fear zone ni kipindi ambacho sasa unakuwa una find excuse, yani unakuwa affected by kwa opportunities ambazo zinakuwa au opinion hizo opinion ambazo unakuwa unazifikiria ni zinaweza zikakuletea kwanza ukawa na tunaita lack of confidence, ukawa hujiamini, lakini pia unakuwa unaogopa watu, kwa sababu unaweza kuwa sasa hivi umeanza fursa, let's say umeanza katika kampuni yetu sisi ambayo tunafanya kazi, tunauza product, dawa, unaanza kujifikiria, je, nitajifunza vipi, nitajua vipi? Tayari uko ndani ya biashara lakini hujui kitu gani unaenda kukifanya. Kwa hiyo huu ni muda ambao utakuwa na stress nyingi sana ya kutaka kujua vitu vingi bila kujua utavifanyaje, lakini ni muda ambao wengi ndio muda ambao wanatakiwa waanze kudeal na kusolve mambo ya watu pamoja na mambo yao. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha fear zone ambacho watu wengi huwa kinawaumiza akili, ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kama upo kwenye fursa hii na uko kwenye kipindi cha pili kwa cha tunaita ni fear zone, unakuwa una lack of confidence, lakini pia unakuwa unatafuta zile unatamani kukua kwa haraka au unatamani kujua kitu gani cha kufanya. Sasa hiyo ni fear zone. Lakini kitu cha tatu tunaita ni growth zone. Sorry, tunaita ni learning. Kwenye learning ndo sasa hapo unakuta watu wanaanza kujifunza, yani unaanza kujifunza, unataka kujua kila kitu, unataka kujua jinsi gani naweza nikauza, jinsi gani naweza nikasajili watu, jinsi gani naweza nikafanya biashara, jinsi gani nataka kushinda safari, nataka niende nje, niende Dubai, niende Malaysia, niende wapi, hizi safari nashindaje, nitashindaje gari, nitamilikije gari, nitamiliki vipi vitu ambavyo nilikuwa naviwish kuvifanya. Kwa hiyo hapa ni sehemu tunaita learning zone, ile sehemu ambayo watu wanakuwa na wish kujifunza, wanatamani kupata new skills kila siku. Ni mtu ambaye anataka kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo wewe ukiona ushafikia hiyo stage, jua kabisa uko kwenye zone ya tatu ambayo tunaita learning zone, uko kwenye sehemu ya tatu. Kwa hiyo hakikisha ukifika hii sehemu unaanza kupambana na zile tabia zako mbaya, unaanza kufanya kutafuta zile tabia ambazo watu waliofanikiwa ndio wako nazo. Kwa hiyo inabidi uende na watu ambao wamefanikiwa, au uanze kuwa na watu ambao wanakuzunguka au watu wako watano wanaokuzunguka ni watu ambao tayari wameshafanikiwa. Hii itakusaidia sana. Hii ni zone ambayo hata mimi nipo ndipo najifunza pia, na kila siku natafuta new skills kwa ajili ya kukuza biashara yangu pamoja na vitu vyangu. Lakini ya mwisho ni kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi na kiongozi wangu Magoti ambaye tayari ameshashinda safari, ameshinda safari mbalimbali, ameenda Dubai, ameenda Thailand na Malaysia, lakini pia ameenda tarehe 19 mwezi wa 9 anaenda Malaysia huko Marekani. Kwa hiyo huyu ni kiongozi ambaye tayari ameshapitia hizo stage zote na sasa hivi yuko kwenye growth zone ambayo yeye tayari ameshafanikiwa, ameshinda magari mawili. Kwa hiyo huyu ni mtu tayari ambaye ameshafanikiwa, lakini mimi niko kwenye learning zone, sehemu ambayo nahitaji kujifunza sana, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo kuna stage nne ambazo natakiwa uzipitie. Kwa hiyo ukipita kwenye comfort zone, ujue kabisa huu ni muda wako ambao unaangalia opportunity gani ya kuifanya. Lakini sehemu ya pili ni fear zone. Fear zone ni unakaa unaona sasa ni vitu gani ambavyo utatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo unakuwa unafikiria, wewe unafikiria tu hivi nitafanyaje pale? Unaanza kuona kama mbona kama uongo, mbona huu kama ukweli. Yaani unakuwa ni mtu ambaye uhaeleweki. Lakini ukifika kwenye learning zone ni sehemu sasa wewe mtu sasa unataka maarifa. Bwana tunashindaje safari hapa? Tunafanyaje mauzo? Tunasajilije watu? Hizo ni sehemu ambazo sisi tupo wengi. Lakini sehemu ya mwisho ni sehemu ambayo viongozi wetu tayari tunaona watu waliofanikiwa, ni watu ambao wanaishi kwenye ndoto zao, ni watu ambao wana find purpose, Tunaelewana eh? Ni watu ambao tayari wana mikakati yao ishatimia na wanaendelea. Kwa hiyo wana big think, wanafikiria vitu vikubwa. Kwa hiyo nilichotaka kujua leo, nilichokuwa nataka leo mjue ni kujua wewe uko kwenye zone gani. Yaani wewe ujijue uko kwenye zone gani. Nimetaja zone nne. Zone nne. Kwa hiyo angalia wewe kwa kwanza, ya pili. Kwa hiyo kama upo kwenye fursa, kaa angalia fursa yetu kama inakufaa, nipigie simu, mimi nitakusaidia na nitaweza kukufikisha ambako mimi nipo. Pia nitakukutanisha na watu ambao tayari wameshafanikiwa kwenye hii biashara, watakusaidia. Asanteni sana, share, like, comment kwa watu tuone mawazo yao pia. Asanteni.